BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Tutaendelea kuzienzi fikra na matendo yake yote mema kwa vitendo kadri ya uwezo atakaotujalia Mwenyezi Mungu, ikiwemo hili la kufutarisha na mengine mengi aliyoyaasisi marehemu mzee wetu. Kauli hizo mfanano za matumaini zimetolewa na mbunge Taufiki Salum Turki na mwakilishi Shaban Ali Othman wa jimbo la Mpendae mara baada ya kumaliza hafla ya futari walioandaa kwa wananchi wa jimbo la Mpendae na watu mbalimbali.
Urithi wa mzee, kusema kweli, kuna swala la kuwaenzi kwanza wana vioni na watu wa msikitini na watu hata ukitizama watu wa vioni kila mwezi tuna posho tunawapelekea, iwe watu wa msikiti, katika nyumba nyingine za dini isiyokuwa zile za Kiislamu, wazee, wagonjwa, mayatima kuwashughulikia na jamii kwa ujumla.
Kwanza ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya takribani kila mwaka. Tumeanza nacho mwaka jana na mwaka huu, na tuna mpango wa kukiendeleza kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia riziki huko mbeleni. Na hii inatokana na urithi tulioachiwa na viongozi waliotutangulia, akiwemo almarhum Mheshimiwa aliyekuwa mbunge wetu Salim Abdalla Turki.
Taufiki ambaye ni mtoto wa marehemu Turki, mbunge wa zamani wa jimbo hilo, amesema jimbo la Mpendae litaendelea kujivunia upekee katika kuwajali na kuwahudumia wananchi, ikiwemo uhakika wa huduma maji safi na salama.
Ni jimbo pekee ndani ya Tanzania, na naomba nirejee tena, ni jimbo pekee ndani ya Tanzania lisolokuwa na uhaba wa maji, na maji hayatoki kwenye minara, yanatoka majumbani. Ni jimbo pekee ndani ya Tanzania, ni jimbo pekee ambayo watu wanaosimamia masuala ya dini, iwe ya Kiislamu iwe ya Kikristo, wanaposho. Ni jimbo pekee ambayo wazee na wajane tunasimamia na tunahudumia, na jimbo pekee ambayo yatima wanakaka na baba. Kwa hivyo nafikiri ndani ya jimbo la Mpendae tuna mengi ya kujivunia, kwani kama jimbo lenyewe linavyoitwa Mpendae, watu wanapendana tu.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Shabani ambaye ni naibu waziri mwenye dhamana ya maji Zanzibar amewakumbusha viongozi wenzao majimbo mengine wa kwamba wanayo nafasi ya kwenda kujifunza kutatua tatizo la maji katika majimbo yao.
Wito wangu kwa majimbo mengine, moja, kulipa swala la maji kipaumbele kuliko mambo mengine yoyote. Unajua, unaweza ukachelewa kujenga barabara, lakini huwezi kumchelewesha binadamu kutumia maji, kwa sababu ndio maisha yetu. Kwa hiyo wanaweza wakaiga mfano na wakaja kwetu kwa ushauri, tutawashauri vizuri namna ya kufanya, lakini kubwa zaidi washirikiane na mamlaka husika katika kuona wanatatua changamoto za maji katika maeneo yao.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mpendae, Hafidh Rajab amewaomba wananchi wenzake kuendelea kuunga mkono viongozi hao pamoja na kuwatakia dua njema.
Kwa niaba ya wananchi wenzangu wote wa jimbo la Mpendae, tunashukuru sana na shukurani zote ziende kwa viongozi wetu. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu, awape kila laheri, awaepushie na shari, awajalie wawe viongozi bora, imara. Kama wanavyosema jimbo letu la Mpendae wanataka liwe jimbo kama Madina, na inshallah linaelekea kuwa Madina.
Wakati huo huo, mwakilishi alitumia nafasi yake ya unaibu kuwataka wananchi wa Zanzibar kufuata utaratibu wa uungaji wa maji pamoja na kuwataka wananchi kujitayarisha na sensa ya watu na makazi muda utakapofika.
Wanapotaka kujiungia maji wawasiliane na wataalamu wa mamlaka, waje waelekezwe na wapewe ushauri wa kitaalamu zaidi kwa namna bora ambao wanaweza akapata maji kwa njia rahisi. Hii itatusaidia sana kujenga jamii ambayo haina matukio haya ya ajabu ajabu, na badala yake wote tutanufaika na rasilimali maji iliyopo katika hali hiyo hiyo, lakini katika usafi na usalama zaidi. Wananchi wa Mpendae ni sehemu ya wananchi wa Tanzania. Kwa wito wangu kwao, na si wito pase, lakini niseme nafurahi kusema sisi tumeshajiandaa. Tumeshajiandaa na tumeshashajihishana vya kutosha. Na niseme wananchi wa Mpendae wanasubiri kwa hamu zoezi hili lianze rasmi, na imani yangu ni kwamba watahesabiwa kila mmoja.
Mbali na wananchi, hafla hiyo ya futari ilipata baraka ya kuhudhuriwa na mwenyekiti wa CCM wilaya mjini Talib Ali Talib na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, jambo ambalo limetajwa ni fahari ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar.
Ni amani ndani ya nchi. Hata tumefutari watu aina mbalimbali na vyama mbalimbali. Hata mwenyewe leo nashukuru kwamba nimefutari na mzee wangu mzee Maharuki.
Ambaye tunajua ni chama chake chingine na chama changu chingine, lakini tumefutari vizuri na tumekaa pamoja, naye ndiye aliomba dua katika futari hii. Kwa nafikiri jambo hili ni jambo ambalo la kuunganisha kabisa watu.
Kama mliniona nilikaa na katibu wa ACT wa Mpendae, nilikaa na ubavuni, na mwenyekiti wa Mpendae wa chama tawala pia nilikuwa naye usoni mwangu. Tumetizama hapa tuja na itikadi ya aina yote, bali ni upendo, mapenzi, na sasa hivi tumeacha mambo yote pembeni tukitizama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani namna gani tukae tushikamane na tuendeleze mapenzi baina yetu na jamii kiujumla.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.